Hali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tuko Kamata, Dar es Salaam station ambapo safari zinaanzia hapa, safari za masafa marefu, halikadhalika safari za treni za mijini kwa hapa Dar es Salaam. Tunaangazia huduma zinazotolewa na shirika la Reli Tanzania ambapo kama unavyotazama mwisho huu wa mwaka kumekuwa na abiria wengi kweli kweli, mahitaji ya kusafiri yamekuwa ni makubwa. Unaona nyuma yangu kuna treni hapo, bila shaka utakuwa unajiuliza leo hii treni inaenda wapi hapa. Majibu haya anayo mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani. Mkuu, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Naona kazi inaendelea vizuri kweli kweli. Hebu mfahamishe mtazamaji leo hii treni hii inatoka hapa inakwenda wapi?
Hii ni treni yetu ya Deluxe ambayo inatoka leo siku ya Alhamisi inaelekea Kigoma. Tumefunga behewa 17 ambazo zina abiria 1000. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani huduma ya reli ambayo inachukua watu wengi. Unapozungumzia watu 1000 ni sawa na mabasi 20 ya watu 50 50. Usafiri wetu ni wa uhakika na kipindi hiki cha sikukuu tumejipanga kwa kutoa huduma iliyo bora. Na mpaka sasa hivi tuna treni pia ya kwenda kanda ya kaskazini ambayo inasafiri Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kulikuwa na taarifa kwamba shirika la reli halitoi huduma upande wa kanda ya kaskazini. Sio kweli. Tupo kila siku na tumeongeza treni ya Jumatano ili kuhakikisha kwamba wananchi wa kanda ya kaskazini wanapata huduma iliyo bora. Tulitoa treni yetu kubwa ya siku ya Jumatatu ambayo ilikuwa na behewa 20, watu takriban 1450. Unaweza ukaona ni mabasi mangapi tulikava pale sisi kama wanareli. Usafiri wetu ni wa uhakika na si usafiri tu, ni utalii ambao kila mtu anasafiri, anafurahia. Kuna huduma mbalimbali za buffet pamoja ambapo zinatolewa vyakula mle ndani, lakini pia unafika asubuhi na mapema.
Sawa sawa. Sasa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kuna hitaji kubwa la Watanzania kusafiri, iwe anakwenda kaskazini au hata magharibi kule Kigoma. Hebu zungumza na Watanzania wasafiri hawa Watanzania ambao wana hitaji la kusafiri kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, namna gani tumejipanga na kiasi gani tunawahakikishia kwamba usafiri huu ni wa uhakika na rahisi kwa ajili yao?
Kwa tukianza na kanda ya kaskazini ambako kumekuwa na maneno ya chini chini kwamba tutoe huduma, tumeongeza treni siku ya Jumatano. Lakini siku ya Jumatatu tunafunga treni ndefu kulingana na mahitaji. Kama nilivyoeleza, siku ya Jumatatu tulifunga treni ya mabehewa 20. Lakini siku ya Ijumaa tunafunga treni ambayo itakuwa ni kubwa kulingana na mahitaji ya wananchi, ambayo itafika Jumamosi. Kwa hiyo nawaasa wananchi kwamba treni, shirika la reli linatoa usafiri ulio bora na wa bei rahisi. Unapozungumzia bei rahisi, unaenda Moshi kwa shilingi 16,500. Unaenda Arusha kwa shilingi 18,200. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ile chenchi inabaki kukava mahitaji mengine.
Chenji hiyo bila shaka kipindi hiki cha sikukuu itatumika pia kwenye mahanjumati. Asante sana mkuu, shukrani sana. Mtazamaji, kwa mujibu wa saa yangu ni saa 2 kamili za asubuhi, na kama unavyoshuhudia hapo treni ndio inaondoka kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigoma, treni ya Deluxe. Unaona watu wakiondoka hapa Dar es Salaam. Tunaendelea kutazama yale ambayo yanaambatana na huduma za shirika la Reli Tanzania, mtazamaji.
Wakandarasi, madereva na viwanda, kazi iendelee. Acha kazi iendelee. Acha kazi iendelee.
Mtazamaji wa TRC Reli TV, wakati tukiangazia huduma za shirika la Reli Tanzania na mkurugenzi wa uendeshaji hapo amezungumza namna ambavyo shirika limejipanga kuhakikisha kwamba usafiri ni wa uhakika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kwako wewe Mtanzania, ikikuletea unafuu katika eneo hilo la usafiri kwa maana ya nauli. Tunajaribu kuangazia fursa ambazo zinapatikana kupitia huduma hizi, na tukiwa hapa stesheni kuna wakina mama ambao wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Sasa hapa nimeungana na mmoja wao. Kwanza mama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Victoria Beno.
Unafanya shughuli gani hapa?
Nauza mikate hapa gerezani.
Vipi Vipi, unaonaje mambo yakoje?
Mambo yako safi sana, yako safi sana sana. Huduma iko nzuri na tunahudumia vizuri. Wateja wetu wanatuamini, hatuna shida.
Wewe unaweza ukawa ni shuhuda mzuri sana. Hebu tuambie, najua ukiangalia hata mauzo yako utakuwa una majibu sahihi na picha nzuri zaidi. Hali ikoje kipindi hiki cha mwisho wa mwaka? Watu wanakuja?
Abiria ni wengi mno, abiria ni wengi, watoto wengi, wakubwa wengi, maana mwisho wa mwaka kila mtu anaenda kusalimia familia yake. Kwa hiyo ni abiria ni wengi, tunashukuru sana. Wengi mno tena sana. Karibuni sana.
Uamuzi wa Tanzania kuamua kuchagua shirika la Reli Tanzania na namna ambavyo unaona wanamiminika hivi maeneo ya stesheni, hii inakusaidia namna gani wewe kwenye shughuli zako?
Mimi inanisaidia sana kwa kupata kipato ili nipate riziki na watoto wangu.
Shughuli hii inakusaidia kiasi gani kwenye maisha yako?
Inanisaidia kununua vitu mbalimbali kwa ajili ya vifaa vya watoto kutokana na bidhaa hii.
Na vipi, unaonaje kama kusingekuwa na huduma hii ya treni, mambo yangekuwaje kwa upande wa shughuli zenu hizi?
Shughuli yetu ingekuwa ngumu sana. Ingekuwa ngumu kwa sababu sisi tunategemea abiria, abiria wanatutegemea sisi.
Asante sana mama.
Nashukuru sana. Kazi njema.
Haya, shukrani sana. Mtazamaji, ni moja kati ya kina mama ambao wanajishughulisha, Nasema wakina mama wanaweza, sio ule usemi wa kwamba wakiwezeshwa wenyewe tu wanaweza. Umeona hapo mama akizungumza namna ambavyo amechangamkia fursa hii inayotokana na ongezeko la abiria hapa kupitia shirika la Reli Tanzania hapa Dar es Salaam, stesheni ya Kamata. Mtazamaji wa TRC Reli TV, ndio mambo hayo ya shirika la Reli Tanzania, na kama unavyoshuhudia hapa vyuma vinapishana tu. Hawa wanakwenda Moshi, hawa wanakwenda Kigoma, na shirika limejipanga kweli kweli. Unaambiwa kwa kadri ambavyo abiria watakuwa wanaongezeka kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Tulikuwa hapa Kamata Dar es Salaam kuangazia huduma za shirika la Reli Tanzania TRC, hasa usafiri wa kuelekea magharibi mwa nchi kule Kigoma wakati huu wa mwisho wa mwaka tunapoelekea kipindi cha sikukuu. Asante sana na nikusihi uendelee kuitazama TRC Reli TV, kazi inaendelea.